Kuna dada mmoja leo kanifuata kuja kuniambia, "Tik Boy, mi mwenzako na shida, naomba kusaidiwa kwa sababu mume wangu toka amenioa sasa ni mwezi wa 6, hauwezi kuamini Tik Boy hajawahi kunishika hata kiuno, na nikidai haki yangu ya tendo la ndoa ananiambia amechoka, eti ofisini ana kazi nyingi, kichwa kinamuuma, anahitaji kupumzika. Sasa mimi nikahisi kabisa huyu mwanaume atakuwa na wanawake wengi huko nje, kama sio hivyo basi ana gonjwa kubwa, anaogopa sije kuniambukiza, ndo maana ananipenda nisije nikafa. Hivyo nikampa sharti moja tu, maana nimechoka sasa Tik Boy, miezi 6 imepita, mimi mwenyewe ni binadamu, nakula vizuri, mwili unafanya kazi na unapumua kila sehemu. Sasa kilichotokea nikamwambia, unachotakiwa cha kufanya, twende tukapime, kama sio hivyo unipe haki yangu ya tendo la ndoa, ikishindikana nataka talaka yangu. Mume wangu hauwezi kuamini Tik Boy akaanza kulia, ananiambia usinifanyie hivyo, nilikuwa naomba wewe sasa mimi ndo unisaidie. Hapo sasa Tik Boy ndo nilipochoka, kwa sababu aliniambia kuwa yeye ni shoga, hivyo anaomba nimfichie hiyo aibu, ndo maana kanioa. Hivyo anakuwa kama amenipa kazi, na kwa mwezi anakuwa ananipa milioni 1.
Na nikiwa na hamu nitafute mwanaume huyu mmoja, niwe namfuata huko.
Alafu kisha narudi nyumbani, na huko mtaani tunakuwa tuna act kama mke na mume. Hapo sasa Tik Boy ndo nimechoka, sielewi nifanye nini, naombeni ushauri. Aha, wewe huko unayenitazama ndo mshauri. Komenti ziwe fupi fupi, chunga tusikanyagane, na ukifika usisahau kilichokupeleka.
God have mercy upon us.
Kitamu hakitemwi.